Katika kuendelea kutunza mazingira na kulinda mmomonyoko wa ardhi kutoendelea kuathiri maeneo mengi ya shule za mkoa wa Dar es Salaam, wananchi wametakiwa kujitokeza kupanda miti ambayo itasaidia kuhifadhi mazingira. Hayo yameelezwa na Sara Pima ambaye ni mkurugenzi wa taasisi inayojihusisha na utunzaji wa mazingira UDEFO, baada ya kupanda miti katika shule ya sekondari Matosa ambayo mmomonyoko wa ardhi umepelekea uharibifu wa baadhi ya madarasa.
Miti ina umuhimu sana. Nchi yetu imekuwa na joto, imekuwa ikiathiriwa na mabadiliko ya tabia nchi. Basi upandaji miti ni muhimu kwa kivuli, kwa matunda, lakini pia katika kulinda ecosystem kwa ujumla. Kwa hiyo tupo hapa leo kushirikiana na Fanikiwa Microfinance katika zoezi hili la upandaji miti katika shule ya Matosa.
Zoezi hili la upandaji wa miti kwa lengo la kutunza mazingira nimelipokea kwa furaha, na taasisi inayohusika na zoezi hili ni washukuru sana na kumwomba Mungu kwamba aendelee pia kufanya hivyo kwa shule yetu na shule zingine. Kila mmoja anafahamu kwamba swala la upandaji wa miti ni swala la msingi sana kwa lengo la kutunza mazingira, na sote tunafahamu kwamba manufaa mojawapo ya kupanda miti kwenye taasisi ni pamoja na kupata kivuli. Kivuli hiki kinakuwa sababu ya wanafunzi kupata hewa safi, si tu wanafunzi bali pia walimu na jamii kwa ujumla.
Hili zoezi ni nzuri na pia bado tutaendelea kuwashukuru hii Fanikiwa Microfinance kwa sababu hii miti kwa tuna mashuleni ina faida.